Ambapo wenzetu REPOA na wadau wake wa maendeleo wameweza kufanya mkutano huu wa 28 wakisema katika mambo ya tafiti. Tumeona jinsi gani kwamba mkutano huu kama kwa Tanzania una tija kubwa sana, hasa wadau mbalimbali, watafiti na wanazuoni mbalimbali, mabalozi wanapokutana kubadilishana mawazo. Na kubwa zaidi tunafahamu kwamba hatuwezi kupata mafanikio bila kufanya tafiti. Tafiti ndio msingi wa mafanikio mbalimbali. Sisi Wizara ya Viwanda na Biashara, kwa sababu katika utanuzi wa biashara, katika utanuzi jinsi gani uchumi utakuwa, maanake lazima unategemea tafiti. Kwa hiyo imani yangu kubwa ni kwamba mkutano huu unaoendelea hapa una manufaa makubwa sana kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini sio kwa Tanzania peke yake, ni kwa Afrika kwa ujumla, sababu mkutano huu unaona umeonyesha wadau mbalimbali kutoka nchi mbalimbali. Kubwa zaidi ni waombe hasa watafiti mbalimbali tuendelee kufanya tafiti nyingi kwa ajili ya kusaidia nchi yetu, na kwa sababu tukiangalia kuna fursa kubwa hasa masoko mbalimbali, tuna soko huru la Afrika, tuna soko la Afrika Mashariki, tuna soko la SADC, lakini tunapata fursa katika masoko mbalimbali kama soko la AGOA kule Marekani, soko la Ulaya na masoko mengine kama China na nchi mbalimbali. Kwa hiyo kupitia tafiti hizi basi watafiti wanaweza kutuambia sehemu gani katika sera zetu na mipango yetu nini tuboreshe. Lengo kubwa ni kwamba tuweze kupata mafanikio makubwa katika maendeleo ya uchumi wa nchi yetu.
Unapokuwa na utafiti, maanake unakuwa na ushahidi wa lile unalotaka kulifanya. Maendeleo yetu hayawezi kuwa maendeleo ya kweli na ya uhakika bila ya kupata taarifa za kiutafiti juu ya lile tunalotaka kulifanya. Kwa hiyo wanachokifanya wenzetu wa REPOA na sisi kama wizara zinazohusika na biashara na maendeleo ya viwanda tunaliunga mkono, kwa sababu tunapopanga mipango ya ukuaji wa biashara ni lazima tuwe informed, tuwe na taarifa kuhusu takwimu sahihi zenye zinazopatikana kutokana na utafiti. Lakini hata tunapoamua njia ya kuchukua, tunaenda kwenye mazao gani, tunaenda kwenye uzalishaji wa aina gani, viwanda vya aina gani, ukuaji wetu wa biashara tuuelekeze katika mwelekeo gani, tunahitaji ripoti za kitafiti kufanya maamuzi hayo. Kwa hiyo mkutano huu ni muhimu na mimi nawapongeza REPOA kwa kuendelea kuufanya, na niwahakikishie tu serikali zote mbili, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ile ya Mapinduzi ya Zanzibar, zimekuwa zikitumia ripoti za kiutafiti, moja kutoka sehemu kama hizi zinazozalishwa na REPOA, kuhakikisha zinatengeneza, zinapofanya maamuzi zinazitumia ripoti hizi, tunapotengeneza sera na sheria zetu tunazitumia ripoti hizi za kiutafiti.
We have been, from the Norwegian side, a long-lasting partner with REPOA. We have been supporting REPOA because we think that their contribution to research in Tanzania is so important. And we also see that the value of their research is being used by government institutions. So we are very proud of being a partner to REPOA. We are also a proud partner to Trademark Africa and SAGCOT. And we are very glad to see that REPOA is also working with those partners. The workshop today on trade and sustained growth is very, very important. Tanzania, as one of the EAC countries, has a huge potential of increasing trade to neighboring countries, also to countries outside, but it's very important to start with the neighboring countries. So this morning we have looked at what are the potential and what are the hindrances for increased trade. One of the things that I mentioned in my remark was the importance of having a people-centered policy for trade, because we need to make sure that people understand why do we want to increase trade, and they understand that this is economic benefit for each of the citizens of Tanzania. The secondly, I said that I want to mention here is the importance of including women, because it's not only the right thing to include women, but it's also the smart thing to include women, because women is 50% of the labor force in Tanzania. It's very important to have growth that they are also participating. So these are some of the few things that I mentioned today. I am very much looking forward to the two-day workshop and to hear the outcome of the good discussions.
Umuhimu wake ni pale ambapo sera zinapaswa kuwa zimepata taarifa sahihi ili sera ziweze kuhakikisha kwamba zinajielekeza kutatua changamoto ambazo tunakutana nazo katika bara la Afrika katika kukuza biashara, lakini pia katika kuongeza uzalishaji wenye tija, kwa maana ya uzalishaji wa viwango ambavyo vinaweza kuhitajika katika masoko. Kwa hiyo tunazungumzia kwamba sasa tunapokwenda Tunaelekea kwenye utekelezaji wa eneo huru la masoko na biashara katika bara la Afrika. Lakini kabla hatujaanza kutekeleza makubaliano ya eneo huru la Afrika ambayo zitashirikisha nchi zote za bara la Afrika, ni vizuri tukakaa tukachanganua na kuona changamoto mpaka sasa hivi iko wapi ya kukuza biashara.
Tunajua kabisa kwamba kwa kukutana kwetu hapa na wadau mbalimbali tunakuja kujadili masuala muhimu yanayotufanya sisi kama Tanzania, lakini kama pia Umoja wa Afrika Mashariki. Ni mambo gani ambayo yanatukwamisha tunashindwa kufikia fursa muhimu za kimasoko, kwa sababu huwezi kuongea kilimo kwa mfano bila masoko. Kilimo ni biashara, na changamoto kubwa ambayo mimi binafsi au wadau wa kilimo tunategemea leo tuiongee ni swala la usafirishaji. Hilo ndo swala kubwa sana. Kwa mfano sisi kwenye sekta ya horticulture, usafirishaji wetu mkubwa sasa hivi ni wa bahari, lakini kama tunavyojua sasa hivi tuna changamoto kubwa kwenye bahari. Kuna uvamizi, uharamia ambao upo kwenye ile bahari ile tunaita Red Sea. Uharamia mkubwa au majambazi wanashambulia hizi meli za mizigo. Kwa hiyo hiyo imesababisha nini? Imesababisha mazao yetu yote hasa maparachichi kwa mfano, ambao tumekuwa tukiyasafirisha kwa kupitia pale Red Sea tunaingia Europe, sasa hivi kwa siku 21 mpaka 26, sasa hivi tunatumia siku 46 mpaka siku 60 kwa kupitia Afrika Kusini, tuzunguke mpaka tufike Ulaya. Kwa hiyo haya ni mojawapo ya matatizo makubwa ambayo sasa hivi yanaikumba sekta ya kilimo, hasa unapoongelea kilimo na biashara.
Naitwa Elbarik Shami, ni Country Director Trademark Africa. Ili kufacilitate biashara ndani ya bara la Afrika ni zaidi tu ya takwimu na taarifa zinazofanywa na machapisho mbalimbali, lakini inachukua hatua pia ya wadau mbalimbali kuwepo serikali, sekta binafsi na wadau wa maendeleo kuwekeza kwa pamoja ili sasa kurespond au kufanyia kazi yale ambayo tafiti inazungumza. Sisi kama Trademark Africa, kazi kubwa ambayo tunafanya na tunaona manufaa ya forum kama hii ni kupata takwimu ambazo zimefanyiwa tafiti ambazo zimeshikilia zina mashiko. Kwa hiyo hii inatusaidia sasa kuzungumza na watu wenye mitaji, kuzungumza na serikali kwenye eneo hasa la sera. Ujue kwa sehemu kubwa sera zetu ambazo zinasaidia biashara kufanyika zinatengenezwa pale ambapo tunakuwa tumetoa takwimu zenye mashiko. Kwa hiyo hii forum ni hatua muhimu ya kutusaidia sisi kama Trademark Africa kuengage na serikali, kuendelea kufanya mabadiliko ya kisera ili kwamba zile sera ziwe wezeshi kwa sekta binafsi. Lakini zaidi sekta binafsi inatumia takwimu hizi zinatokana na research za aina hii kuendeleza biashara zao.
Usafirishaji wa mizigo, kile kinachotokea kwa mfano kwenye Red Sea kina affect pia uwezeshaji pia wa benki kama ya CRDB kwa upande wao wa wafanyabiashara wetu. Kadiri biashara zao zinavyochelewa kufika, ile bidhaa zao zinachelewa kufika, ndivyo hivyo ambavyo mitaji yao pia inavyoendelea kuwa na changamoto, ndivyo hivyo ambavyo CRDB sasa inatakiwa kuingia kati na kuweza kuwasaidia kuhakikisha kwamba mitaji yao inalindwa. Kwa CRDB kwenye eneo hili, kwenye semina hii, kwenye conference hii, tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata taarifa zilizo sahihi, lakini vile vile sisi tunachangia katika kutoa pengine namna gani tunaweza kusaidiana katika kufanya biashara zikafanyika vizuri zaidi. Asante.